Pendwa, karibu ndugu ambaye unayenifuata. Ningependa kwanza kushukuru na ninapenda kuzungumza jambo fulani, na hili jambo ni jambo la maana. Na jambo ambalo nakwenda kuzungumzia asubuhi ya leo, huku kwetu ni asubuhi ya leo. Mbele ya yote nataka kwanza kukushukuru wewe mtazamaji ambaye unaendelea kunifuata. So nataka kwanza uingie kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV, uingie pale, ufike pale, na ikiwa hauja subscribe, ingia pale usubscribe ili uweze kabisa kujiunga pamoja nasi. Ninajua kwamba kuna mengi ambayo tunaendelea kuzungumzia kwenye Winnipeg Swahili TV na singetaka uwe unayakosa kabisa. Asubuhi ya leo ambayo ninatoka hapa kazini, nimekuwa kazini usiku wote mzima na nikaonelea ni vyema kwanza tuweze kuzungumuza wakati ambapo tuko kwenye barabara na tunaendelea kuzungumuza. Kiukweli ni kwamba je, kama vile nilivyoandika, je, umewahi kuelewa kwa nini uweze kushukuru? Sijui kama umewahi kujifunza ukajiuliza maswali, kwa nini unaweza kushukuru Mungu kwa kila jambo ambalo analokutendea. Unajua watu wengi wanakuwa na maswali mengi katika maisha, ambapo nakuta kwamba mtu anajiuliza maswali mengi, kwa nini nimshukuru Mungu? Nataka kuambia hivi ya kwamba kumshukuru Mungu kuna mengi. Aseme aliye na mwana hawezi kosa kushukuru Mungu. Hivyo ndio neno la Mungu linatuambia. So ikiwa una mwana hauwezi kosa wala hautakosa kumshukuru Mungu, kwa sababu kumshukuru Mungu ni jambo likubwa sana. Mimi huyu nimetoka hapa, nimetoka kazini, nimelala kazini usiku wote mzima, na jinsi nimelala kazini sikujua kama ninaweza kuamka, lakini kwa sababu Mungu ameniamsha, Mungu amenipatia neema, Mungu amenipatia fursa nyingine katika maisha yangu. So kwa hivyo ningependa tu kukuambia hivi ya kwamba mtazamaji, usikose kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna wengi ambao wameweza kutafuta nafasi ili waweze kusema hata hili jambo. Tunatembelea magari, tunatembelea wengine mapikipiki, wengine tunapolala hatutamani kuamka, wala hatuna garanti kwamba tunaweza kuamka, lakini Kristo Yesu anaendelea kutupigania, anaendelea kutuonekania. Tunapopita katika magari mengi, tunapopita katika watu wengi, hatujui nani mzuri, hatujui nani mubaya, lakini kwa sababu mkubwa wa wakubwa ambaye ni Yesu Kristo, mshindi wa washindi, anaendelea kutupigania siku baada ya siku. Ndio sababu nataka kuambia hivi mtazamaji ambaye unayenifuata kupitia hapa channel yetu ama kupitia hapa kwenye Facebook, napenda tu kukuambia kwamba kuna mengi katika maisha ambayo tunayoyapitia. Mimi binafsi, angalia, unapoamka unaona watu wanatembeza magari kama wazimu, anaamuka na kupita eko bila hata kuangalia. Anaweza ukiangalia anakimbilia wapi, hautaelewa anakimbilia wapi. So inamaanisha ya kwamba lazima tuwe tunamshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo Mungu anatufanyia. Kuna mengi ambayo Yesu Kristo kila mara anatufanyia yenye hatuelewi. So wewe unapoamka usifikirie kwamba umepata garanti kusema kwamba niko na drua ya kuamka. Hapana, haiko kwa sababu ulipata drua, lakini kwa sababu Mungu kama Mungu aliweza kukuamsha, na ndio sababu unaweza kupata hii nafasi ya kuweza kumshukuru. So tujue jinsi gani tunaweza kumshukuru Mungu. Hata kama ungepata chakula cha jioni, cha asubuhi, mshukuru Mungu, kwa sababu katika kumshukuru Mungu kunampatia Mungu nguvu tena ya kuweza kujisikia kwamba huyu mtu amenishukuru kwa hiki kidogo. Maana wanasema kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Yaani kwa kidogo unamshukuru. Hata katika maisha ya binadamu, wakati ambapo unamshukuru Mungu, inamaanisha kwamba ni kama unampiga mkuki katika kifua, katika kifua chake. Ni kama unampiga Kristo, unampiga mkuki katika kifua. Unaona? Ni kama unampiga mkuki katika kifua, unamwambia Sasa maana wanasema ya kwamba unaposhukuru kwa madogo, unaposhukuru kwa yale madogo ambayo ulipewa, yaani wakati ambapo unashukuru kwa yale kidogo ulipewa, inamaanisha kwamba hata kwa makubwa utakuwa reconnaissant sana. Unaona? Sa watu wengi wanataka kusema asante wakati ambapo wanapata mambo makubwa, lakini wakati kile kidogo ambacho unachokipata ndio nahitaji kwamba uweze kukipokea. Ukikipokea na roho moja. Tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa ya kwamba kuna hawa watu, kuna msemo mmoja ambao tulikuwa tunapenda kuzungumza ambao alikuwa anasema aseme aksanti alimalizaka mapera ya padiri. Hivyo ndio walikuwa wanasema, aseme aksanti alimalizaka mapera ya padiri. Tulikuwa tunajiuliza hiyo msemo ya kuzungumza kwamba aksanti alimaliza mapera ya padiri juu ya nini? Kumbe ile wakati alikuwa anaomba, anaenda anasema aksanti, padiri anasikia kwamba imemguza ndani. Unaona? Wakati inamguza ndani anasema kweli huyu ni mtu mzuri. Tena anamwambia rudia, rudia tena nikupatie tena. Unaona? Tena anampatia hivyo hivyo. Yaani akisema aksanti wanampatia tena. Akisema aksanti wanampatia tena. Ndio akasema aseme aksanti akamaliza mapera ya padiri. Sasa unajua hiyo ilikuwa ni kitu kingine cha ajabu, lakini nataka kukuambia hivi mtazamaji ambaye unanifuata saa hii, nikiwa ninatoka kazi, nikwambia nimelala kazi, lakini nilipenda nikukumbushe ili tuweze kuzungumza mimi na wewe, nikuambie kwamba shukurani ni kitu cha ajabu. Wakati mtu anakupatia kitu kidogo unashukuru, yani ni kama unamuencourage, ni kama unamwambia leta tena. Unaona? Ni kama unamwambia ni leta tena. Unaona vitu kama hiyo. So hiyo ndio niko najaribu kukuambia, kama wakati ambapo unamshukuru mtu ni kama unamupiga mkuki katika kifua, unamwambia asante kwa sababu ulinipatia, asante, Mungu akubariki, baraka zote ziachilie. Utaona kesho tena ataongeza, kwa sababu sio kumwambia seme mbona sasa kanipatia hii nitakushukuru juu ya nini? Unajua kuna ile tunachukua kama fun. Na ndio hivyo nitaka kukuambia kwamba hata katika maisha ambayo tunaishi, Mungu wetu, huyu Mungu wetu, wakati ambapo unalala, unaamka na unaona unajielekeza tu kazini, ukose hata kusema asante Baba kwa kuweza kuniamusha. Hii kukuamusha, wangapi ambao walilala hawakutarajia, hawakupata hata nafasi ya kuweza kuamuka, just kuamuka tu. Unaona, ili wapate nafasi waseme asante Baba kwa kutuamusha. Lakini unakuta watu wengi wanajilalia tu, ni kama wako na droit ya kulala, na kuamuka pia ni kama wako na droit ya kuamuka. Unaona, hauna droit ya kuamuka na hauna droit ya kulala. So kwa hivyo ningependa nikuambie hivi mtazamaji ambaye uko unanifuata, kumbuka shukurani, asante inakuwaga navuna vitu vingi sana. Tumeona watu ambao wameanza kushukuru, unakuta kwamba mtu anaanza kushukuru mbele apewe. Unaona, mtu tayari alishaanza kushukuru mbele ya wakati, before even the person is not given yet, but he has started saying thanks. You see? So you're like saying thanks for things that you not even received. That's part of faith, you know? You have faith that you have received, and that's why they are telling us about faith. Wanatuambia juu ya faith, imani kila mara. So inaendana na hiyo. So wakati ambapo unashukuru, unashukuru na haujapata. So that means kuna ile hali ya kushukuru. Wakati unashukuru, unamuhimiza mtu mwingine kusema kwamba okay, unamuhimiza akupatie zaidi wala akufanyie zaidi kuliko ile ambayo ameifanya. Na ndio sababu ningependa kukuambia hivi mtazamaji ambaye unanitazama, kutoa ni kuzuri zaidi. Na wakati unavyotoa, ukitoa ujue kwamba unambariki mwenzako. Na kwa yule ambaye anayebarikiwa pia, yule ambaye anayepewa pia aelewe kwamba huyu ndugu alinipatia ama alinitolea, sio kwa sababu ana mengi. Kuna wengine wanajitoa tu na roho, anataka tu kujinyima kusudi akupatie. Unaenda kuta mtu umempatia, lakini hana ule moyo wa kurecognize kwamba huyu mtu amejinyima kusudi anipatie mimi. Unaona, namshukuru. Unaona, uangalie tu katika maisha mengi ambayo tumeyatembelea, utakuta kwamba watu wengi, unakuta kwamba kweli mtu anaku encourage, Ile kukuambia asante inakuencourage tena ujisikie tena kumpatia tena kitu kingine. Unaona? So kwa hivyo ningependa tu kuambia kwamba tuwe na moyo wa shukurani. Wakati mtu anakusaidia, it doesn't matter which one. Haijalishi kitu gani anakupatia, haijalishi hali kiwango gani anakupatia, lakini kuwa na moyo wa shukurani. Wakati ambapo unajua tumekuwa na changamoto nyingi ambazo watu wengi wamekuwa na ile hali ya kujua kama Wafaransa wanasemanga aseme I am droit, yani anajua niko na right. Unaona? Watu wengi wanajua. Unaona, acha nikuoneshe kidogo. Ukiangalia hapa hivi, ukiangalia hapo mbele ukiangalia vizuri, hakuonekani vizuri juu ya hii uchafu, lakini ukiangalia huko mbele kidogo utakuta kama huko mbele kuko gari nyingi, kuko gari nyingi, kuko gari nyingi ambazo zinatembea tembea. Na sijui kama wewe unaona kama uko na ile right ya kutembea kwa hizi gari na urudie kunyumba salama. Unaona? So inamaanisha kwamba inabidi ukumbuke kama Kristo anakuchunga. Maana malaika wapo ambao wanakuchunga kila siku. Unapolala unaweza shindwa hata kuamuka, lakini wewe umeamuka. Sasa umempatia Mungu nini? Hakuna kitu. Je, umepiga hata magoti, kupiga tu magoti useme asante Yesu Kristo kwa kuweza kunilinda? Hiyo sasa ni swali lako, lakini mimi binafsi najua kwamba kuamka kwangu, kulala kwangu ni Mungu. Na ndio sababu nataka kukuhimiza hivi, ndugu mtazamaji ambaye unanifuata saa hii, ya kwamba jifunze kukuwa mtu wa shukurani, jifunze kukuwa mtu. Kwa wanandoa wengi ambao mumeolewa, kumbuka hata kumwambia mume wako, asante mume wangu, asante kwa sababu ulinioa, ulinitoa nyumbani. Asante mke wangu kwa sababu umekubali kuolewa na mimi. Lakini kuna wengi ambao wameolewa wakafikiria kwamba ni right yao kuolewa, na wanapofika katika zile nyumba anakuambia kwamba mbona ulikuja kunioa, ulikosa wanawake wengine, mbona ukakuja kwangu? Unaona? So inamaanisha kwamba hawarecognize, hawarecognize, hawatambui ile hali ya kushukuru, hawana ile shukurani kuona kwamba mtu anaweza amua kukuchukua akuje akuoe, unaona, ama ukuje uolewe na mtu fulani ama mwanamke fulani akukubali wewe. So hiyo unapaswa mshukuru, mwambie asante kwa kunikubali, asante kwa kunikubali kukuoa ama kunioa. So hiyo ndio niko najaribu kusema shukurani. Shukurani haihitaji mpaka ukue kitu. Kuna vitu kidogo ambavyo tunashindwa kuvitoa sisi wanadamu, kitu kidogo tu, unaona. Mwimbaji nani, Frère Patrice akaimba aseme merci. Unaona, merci inakuwa inatoa vitu mingi. Merci inatoaga vitu vingi sana. Hii merci tu, word merci ukisema tu inakufungulia vitu vingi, unaona. Basi kwa hiyo niko najaribu kukuonesha kama merci inaweza kukufungulia milango mingi sana ambayo we mwenyewe haungejua. Hii thanks, just saying thanks, inaweza kukufungulia mambo mengi, inaweza kukufungulia baraka nyingi, inaweza kufungulia milango ya ajabu ambayo hauwezi kuelewa na hautaelewaka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile asante, neno asante uliambia mtu. Unaona? Tusichukulie kila kitu kwamba ni right. Kuna watu ambao wamekuwa na ile tabia ya kusema ni is my right, ananipatia. Hata kama we ni mzazi, hata kama we ni mzazi, mtoto wako akikupatia kitu, please appreciate, say thank you, appreciate. Hapana kuichukua kama ni right. Usichukue kama okay nilimuzaa ni right. No. Kwa sababu kuna wazazi ambao hawapewaki, kuna wazazi ambao wao walizaaga lakini hakuna hata mmoja aliwahi kuwasaidia. Unaona? Lakini wewe unapata neema kwamba unasaidika, mtoto wako anakusaidia. Unaona? Sio right, lakini mshukuru, mwambie asante na ubariki juu. Tusiwe na ile tabia ya kufanya, unakuta mtu anakuwa na tabia ya anapopewa anashindwa kubariki yule mubariki mwenzako aliyekupatia ile kidogo alikupatia, mubariki. Achilia baraka mama, bariki, achilia baraka kwa mtoto wako, muombee kila siku, usiku na mchana, maana zile nguvu ambazo alizipata ni nguvu. Unaona, alitafuta nguvu kusudi atafute kile kitu kenye atakusaidia. Unaona, mtoto ambaye unaweza kuwa kuna mzazi wako ambaye anakusaidia, mshukuru, mwambie mama asante. Mshukuru mama, mwambie mama asante kwa kunipatia hiki kitu. Unaona? Maana kuna wazazi, kuna watu wengine wana wazazi, lakini wale wazazi hawawajali. Wale wazazi hawawajali, lakini kuna watu ambao wako na mama wa baba, wazazi hawawajali. So, kwa hivyo nataka kuambia hivi, kuwa na moyo wa shukurani, kuwa na moyo wa shukurani. Jisikie kushukuru. It doesn't matter how much money, it doesn't matter what the person is gonna give you. Mwimbaji Ushindi akasema mzazi ananga problem, hata kinguo kenye ushavaa ukimpatia nacho atashukuru. Unaona? Kwa nini atashukuru? Kwa sababu shukurani ni ya maana, inajenga. Unaona? Inajenga. Shukurani ni kitu chenye kinajenga. Tuwe na yule moyo wa kushukuru. Ikiwa umekwisha kunipatia, umekwisha kunifanyia kitu cha service fulani, acha nishukuru. Mimi nafanya mtandao. Nikikwambia usubscribe kwa channel yetu ya Winnipeg Swahili TV na una subscribe, napasha kukushukuru. Napasha kukushukuru kwa sababu umesubscribe kwa channel yetu. Unaona? Na nikikwambia kunifuata kwako, asante sana Pastor Mika, nashukuru. Na hata kama kuniona hii kuniangalia niko nazungumuza, na kushukuru kwa sababu ni wakati ambao nachukua huko na niangalia. Tujifunze kutoa shukurani. Hata kama mtu alikufanyia kitu fulani, shukuru. Jipange kabisa vizuri, mshukuru, mwambie asante sana, kwa sababu kuna wengi ambao hawashukuru. Anajua ni durua yake alinipatia, hata ni kaka yako akikupatia kitu mshukuru, hata kama ni dada yako akikupatia kitu mshukuru, kwa sababu haukukuwa na droit ya kusema kwamba lazima akupatie, lakini amekupatia, sema asante. Hata kama ni mume yako alikupatia hata hii $5, hata $1 anakupatia kumkono, mshukuru, mwambie asante. Unaona, isiwe kama ni right, unachukua tu ni right, ni right, it's my right, it's my right. No, it's not your right. Unaona, hata kama ni mume wako akikupatia kitu shukuru, mke wako akikufanyia kitu kenye kizuri mshukuru. Mimi niko hapa, niko naongea juu ya shukurani. Watu wengi tumekuwa hatuna shukurani. Unaona, tunajiita Wakristo wengine lakini hatukuwagi tunashukuru. Unaona, unakuta mtu amesha kufanyia kitu cha maana katika maisha, but you don't recognize, hautaki kujua, hautaki kuelewa kama huyu mtu kitu alinifanyaka, hii kitu ni cha maana, na umshukuru, mwambie tu na kushukuru kwa kile kitu ulinifanyiaka. Utaona kesho ama kesho yake atakufanyia tena, kwa sababu ni kama mkuki yenye umemchapa ndani ya kifua na itakusaidia. Unaona? Yeah. So kwa hivyo ninapenda tu kuwaambia kwamba tujifunze. Ninapoamka nikitembea kwenye hii barabara hivi, kuna malori, kuna magari ndogo, kuna watu wanakimbia asubuhi wakikimbia makazi, kuna wenyewe wako wanakimbia haraka waende tu waharakishe makazi. Unaona? Kisha akikutana na wewe munjia hataki kujua, atakuumiza. Lakini Mfalme Yesu Kristo anaendelea kutuchunga kwenye magari mengi, kwenye mambo mengi, anaendelea kutuchunga. So kwa hivyo ningependa kukuambia hivi, acha kila mara unapoamka mshukuru Mungu. Unapotembea ukirudia kwa nyumba yako mshukuru Mungu. Unapoenda kwenye unaenda mshukuru Mungu. Katika kitabu cha Zaburi inasema seme tumsifu Bwana. Kwa nini tumsifu? Tumsifu kwa nini? Kwa sababu kumsifu kunamaanisha mambo mengi. Yaani unaweza sifu Mungu kutokana na yale ambayo umetendewa. Kuna wengi walikuwa wagonjwa hawakupona mpaka saa hii wamekufa. Kuna wengi wamefanya ajali kwenye magari hawakuamka. Lakini wewe ulishafanya ajali na ajali, lakini uko tu pale mpaka saa hii hauja reconnect na wala haujatambua tu kwamba Mungu iko na kufanyia vitu. Kuna wale wamezaa watoto mpaka saa hii wanazaaga bila operation, lakini hajawahi kukumbuka wala hajawahi kuelewa kwamba ni wakati ambapo ninaweza kusema asante. Just kusema asante kwa Mungu kulishawashinda. So nataka kukumbusha tu nikwambia kwamba kila jambo unaweza kufanya kwa kupumua, kwa kufanya nini, unapojifungua, unapotembea, unapofanya kitu chochote kile. Kuna watu hawana viungo kwenye mwili, Kuna watu ambao parti zao za mwili zote zishatolewa, lakini wewe ungali na parti zote za mwili. Kwa nini usiweze kumshukuru hata huyu Yesu? Useme hata asante basi, mwambie hata Yesu asante Baba kwa kunipatia tu huu mwili wangu ukiwa wote complete. Eh? Unaona, watu wamegonjwa, wengi wamepata makorona, wamekufa, lakini wewe umepata korona, haujakufa bado, uko tu hai. Hawezi sema hata asante, just kukumbuka, useme tu na kushukuru Yesu Kristo kwa hii wakati ambao amenipatia ili na mimi niweze kuonekana ndani ya wengine. Lakini wanadamu hatukuagi na ile, tunakuwa baengra. Mtu anakusaidia haumshukuru, unakula na unamaliza na unamwangalia, na kesho tena unataka kusaidia. How will you encourage that person? Utamuencourage ule mtu namna gani wakati ambapo amekupatia haukurecognize kama amekupatia? Unaona, ile hali ya kushukuru inaonyesha kwamba una recognize something. Unaona, yani inamaanisha kwamba you acknowledge kwamba ule mtu amekuwa wa msaada kwako. Kuna watu wengi wamesaidiwa, kuna wale wametolewa Afrika wakaletwa hapa, wakati wamefika hapa wakakuwa maadui ya wale wamewaleta. Sasa unaona, unalipa mwenzako, unamulipa mabaya kuliko umshukuru, unamulipa mabaya. Ndugu zangu, nataka kuambia hivi, tukuwe na moyo wa kushukuru. Moyo wa shukurani ndio Mungu anataka. Moyo uliovunjika wa shukurani ndio Mungu anataka. Sio nikufanyie mema na asante, nashukuru. Unaona, nashukuru kwa sababu umenifanyia hili jambo. Unaona, na wakati ambapo ningetaka kumaliza nikwambie hivi, wakati ambapo na wewe unapata ile nafasi ya kumpatia mtu na umempatia mtu tayari umemsaidia, please usiongee, nyamaza kimya, amesha kushukuru. Kuna watu wengine wanakuwa na hii tabia, roho ingine anafika pale anasema, ah, unaona fulani nilimsaidiaka lakini hawezi hata kushukuru, iko na roho, yani hawezi shukuru, ye kazi yake tu ukimpatia vile hawezi shukuru. Sasa wewe ndio uko naomba ushukuriwe, haiko vile. Yule ambaye alipewa ndio anapaswa kushukuru, sio wewe kuanza kumwambia aseme unishukuru, aseme uko mtu mbaya, uko mtu mubaya, haukuwagi unashukuru. Hapana, uko naomba shukurani. You not supposed to ask for shukurani. Unaona, haupashi kuomba shukurani, ila unapashwa njoo kuacha ule mtu mwenye ulipatia ndo akushukuru. Unaona, na ndio vile ningependa kuwaambia kwamba tunabidi tukue watu wa kushukuru, tukue na roho ya kushukuru, na wakati ambapo tutashukuru Mungu atatusaidia. Kuwa mtu mzuri ambaye unajaa shukurani, na kweli Mungu atakubariki. Wakati ambapo unapata kitu kutoka kwa mtu, kubali kushukuru. Na wakati ambapo mtu anakupatia kitu, kuwa wa kwanza kusema asante. Na wewe ambaye wakati unampatia mtu kitu, usishinde uko naongea, usishinde uko nasema aseme ona hao watu hawanaga shukurani, sijui nilimpatiaka hakuwa na shukuru, nilimfanyia hivi hakuwa na shukuru. You not supposed to be saying that. You have given, mupatie tu. Wewe umpatie tu. Mwenye alikufanyia, ulifanya mema kwa mtu, yes, just do that na uende zako. Achana na vitu, usingoje shukurani. Ndio vile Waswahili walisema seme ukingoja shukurani utakuja chelewa. Kuna watu wengi ambao wanataka wawafanyie, eh? Kuna watu wanataka mpaka wawapatie mashukurani, eh? Ase ona ule anataka ashukuriwe. Sasa ukishashukuriwa vile, wakati uliomba haiko kitu kizuri. Afadhali itoke kwa yule mtu ambaye ulitendea, yani a recognize kama nilimtendea, huyu mtu alinitendea hiki. Lakini ile wakati anakaa tu pale ha recognize, basi Mungu atamshughulikia. So kwa hivyo ningependa tu kuwashukuru kwa hii asubuhi ya leo, niwaambie kwamba nawapenda, Yesu Kristo pia nawapenda na mimi pia nawapenda. Nilipenda niweze kuongea na nyinyi asubuhi ya leo kuambia kwamba Kristo anawapenda, na ikiwa tunaishi ni kwa sababu alitupatia nafasi na uhai tena katika maisha. Unaona, tuko tunapitia mambo mengi. Maybe wewe ulishaenda kuchukua vaccine na haija kucomplicate.
Wengine wamechukua mavaccine wako wanapata maproblem, wengine wanagonjwa, wengine wanapata mashida, lakini wewe umepata ile vaccine na haujapata probleme yoyote. So sio kusema kwa sababu wewe uko special, hapana, ni kwa sababu wewe uko tofauti kushinda wengine, hapana, sio hivyo, because Mungu bado angali na kuangalia. So kwa hivyo ningependa kushukuru. Nataka tu kumaliza nikwambie hivi, ndugu mtazamaji, ndugu mpendwa, ya kwamba tutakuwa na concert. Gospel band itakuwa na concert ambayo itakuwa hapo kwenye kambi ya Kakuma. Itakuwa hapo kwenye kambi ya Kakuma. Hiyo gospel band ni kwaya ambayo mimi Mungu alinifungulia nikaianzisha kama mwanzilishi, na Mungu akanitoa Kakuma, ikabakia pale, inaendelea kufanya vizuri na tunashukuru Mungu. So tutakuwa na concert yetu ambayo itakuwa pale tarehe 23, itakuwa Sunday. So hiyo concert itakuwa live kwenye Winnipeg Swahili TV live. So na hiyo concert hawawezi ifanya peke yao, lakini wanahitaji wewe, ikiwa unaweza jisikia kuwasupport kufanya kwamba waweze kukamilisha hiyo concert, basi usikose kuniandikia. Dola yako moja inaweza kuwasupport, just $1, $2, $3, hata Mungu akikubariki 5000 is okay. Unaweza kuwasupport wale watu na wakawa watu wa baraka, ukawa mtu wa baraka kwao. So kwa hivyo nilipenda tu ni kuannounce, nikuambie kwamba Friday nitakuwa live na nitakuwa ninacheza nyimbo zao. Mtaona band walitoaga, wako na CD ambao walitoa na nyimbo zao tutakuwa tunazicheza on Friday night. So kwa watu wenye wako Winnipeg. So kwa hivyo ningependa tu kukualika nikwambie kwamba on Sunday usikose kutufuata kabisa, tutakuwa live. Tutakuwa live na Winnipeg Swahili TV, tutakuwa live kutokea hapa mpaka Kenya Kakuma. Tutakuwa tuko tunafanya hiyo huduma ya Mungu, kwa sababu tuliitwa kufanya hiyo kazi ya Mungu kwa mali na hali, kwa kila njia yote lazima tumserve Mungu. So kwa hivyo nataka kukushukuru, niseme asante kwa wote ambao mmetufuata. Pastor Mika, na nimekuona, asante papa kwa kuweza kutufuata, na Pastor Yilma, wote nawashukuru ambao mnaendelea kutufuata, Grace Majagira, wote ambao mmetufuata. Basi Mungu awabariki. Sina mengi ya kusema isipokuwa kuwabariki na kuwashukuru. Muendelee kuwa natufuata. Basi Mungu awabariki. Alikuwa ni Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Mungu awabariki. Chao. Asante sana. Bye.